Bandari haiwezi kuwa tunasema inauzwa kwa kusema mwekezaji utachukua gati namba 0 mpaka 7, sisi serikali tutabaki na gati namba 8, 9, 10, 11. Huo sio uuzaji kwa lugha tu ya kawaida, ni lugha ya kushirikisha sekta binafsi. Lakini tumeiona dhamira ya serikali kwenye bajeti ya mwaka huu imeandaa mazingira ya kurejesha Export Credit Guarantee Scheme bilioni zaidi ya 800 imetenga kwa ajili ya kuwawezesha wazalishaji wa mazao waweze kuuza nje, lakini uuzaji ili kwenda kuweza fedha za ndani za kigeni. Nataka niseme bunge tulitimiza wajibu wetu, lakini nataka nishauri serikali kwenye imetambua kwamba vipo vikwazo mbalimbali kupitia utekelezaji wa blueprint, taasisi za udhibiti, kila taasisi inakuja na adhabu, tozo zake, ukaguzi, kwa kuwa imegundua na kuja na mfumo wa dirisha moja la malipo ya tozo mbalimbali. Na hili sisi tulilipata kwenye kamati ya bajeti. Chama cha wafanyabiashara wanawake, wanawake misingi yao si mikubwa, lakini kwenye taasisi zetu hizi, mfano OSHA, wanatoza 1,200,000 kwa biashara mpya. Wana mafunzo kwa 300,000, wana certificate ya afya kila mfanyakazi 200,000, wana booklet sio material 360,000. Ukienda TBS tozo hizi ni nyingi kwa biashara ndogo ndogo. Serikali mmeliona, naomba mlisimamie kuanzia sasa kama mlivyosema. Lakini la pili, niipongeze kwa namna ambavyo mmefanya maboresho kwenye sekta ya utalii, kuondoa kodi ya ongezeko la thamani kwenye masuala ya uuzaji, ukodishaji na vifaa mbalimbali vya ndege ambavyo vinakwenda kuunga mkono kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Rais juu ya masuala ya Royal Tour. Katika hili naomba wa serikali muangalie vyanzo vingine, tuna vivutio vingi. Natoa mfano, kwa mfano wilaya yetu ya Mafia kuna samaki mkubwa duniani hajapata kutokea, lakini bado hatujaona taratibu za kuweza kukuza utalii kupata vyanzo. Lakini uwanja wetu wa ndege wa Mafia bado haujawekewa taa. Kwa naomba serikali iangalie ili Mafia iweze kutoa mchango mkubwa katika sekta ya utalii. Lakini sambamba na hiyo, serikali ilifanya vizuri kuwekeza bilioni 90 kwenye miundombinu mbalimbali kwenye sekta ya utalii. Na iomba serikali ule mpango wa kuanzisha kampuni ya kuweza kudhibiti au kusimamia matumizi ya mitambo iliyonunuliwa kwenye mbuga zetu mbalimbali ifanye haraka ili kampuni ianze kazi. Lakini kana kwa